Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaqiqa laqad intashara as-sururu fi qulubina, lakini hadhihi al-layla hiya laylatu alwadaa, wa kaannani ahissu anna as-surura yakadu an yafirra min qulubina. Ndugu Waislamu, tokea tumefika hapa katika mkoa huu wa Manyara, kuanzia Babati hadi Galapo, Riroda na Bonga, tokea tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu 2010, kwa kweli kila tunaponyanyua miguu tulikuwa ni wenye kufurahi mpaka kufikia sehemu furaha kuenea katika nyoyo zetu kutokana na nyinyi Waislamu wenzetu ambao tumekutana nao katika mkoa huu. Lakini usiku wa leo huu ndio usiku wa kuagana na nyinyi. Tunahisi huzuni kiasi ambacho furaha yote iliyoenea katika nyoyo zetu tunachelea huzuni isije ikatawala katika nyoyo, hatimaye na furaha kutoweka. Nisingependa kutofautiana na wenzangu kwa sababu ni usiku wa kuagana, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri ulio mrefu wenye baraka na kheri, ili tuendelee kukutana na kukumbushana. Wenzangu waliotangulia kwa kweli walikuwa wana maneno mazuri sana, kiasi ambacho leo nimegundua kitu kimoja. Wasikilizaji huwa mnafaidika, wasikilizaji huwa mnaburudika. Ni kweli kabisa. Maana nilikuwa natamani Sheikh Abdullah na Sheikh Zaki waendelee na wasia zao, lakini kwa kuwa na mimi ni mmoja katika wanaotakiwa pia kuhaga, nimeona nichukue nafasi hii nami kuachia wasia. Sitaki kutofautiana na wenzangu. Kama ulikuwa sambamba na dai wa kwanza na wa pili, wasia zao zilikuwa zinalenga sehemu moja: kupendana, kuenziana, kushikamana, kuwa kitu kimoja, kutodharauliana, kuepuka na kila jambo linalosababisha sisi kutokuwa kitu kimoja. Mimi nataka niwakumbushe aya mbili au tatu katika suratu Al-Hujurat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatusemesha mimi na wewe. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha raufur rahim. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ayyuhalladhina amanu, wangapi walioamini? Mimi ni wa kwanza ya Allah. Sote tumeamini na tuseme alhamdulillah. Sasa pokeeni wasia huo. La yaskhar qaumun min qaumin, kundi katika nyinyi isithubutu hata kidogo kuwadharau kundi lingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale waliodharauliwa kuwa bora mbele ya Allah kuliko wale waliowadharau, kuliko wale wanaojiona, kuliko wale wanaojisikia, kuliko wale wanaofikiri kwamba wao ndio wao na wao ndio walioongoka. Wala nisaun min nisaa, wala wanawake wasithubutu hata kidogo kuwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda kundi lile la kike la wanawake iliyodharauliwa ikawa bora mbele ya Allah kuliko wale waliowadharau. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane wenyewe kwa wenyewe. Katika hadithi Bwana Mtume anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufuska tosha na kupigana naye ni ukafiri tosha. Sitaki kuingia fuska gani ukafiri gani, lakini tunachukua kwa mafuhumu ya hadithi hivyo hivyo. Wala tanabazu bil alqab, wala msitane kwa majina yaliyo mabaya. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman, hakuna jina baya kama lile la kumtoa mtu katika imani wakati ni muumini. Waman lam yatub, asiyetubia kwa tabia hizi za kudharau wenzake, za kutukana wenzake, za kuwapachika majina mabaya wenzake, hakika huyo ndio dhalim. Na dhalim, Qur'ani inaweka wazi, ni mtu wa kujuta siku ya mwisho na ni mtu wa kuadhibiwa. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mambo haya matatu ambayo tumekatazwa na Mola wetu ni moja katika sababu kuu zinazopelekea mapenzi kutoweka baina yetu, ndiyo zinazopelekea vinyongo na mafundo kuenea katika nafsi zetu. Laiti kila mmoja angemchukulia mwenzake ni mcha Mungu zaidi yake, mwenzake ni msomi zaidi yake, mwenzake ni mwema zaidi yake, mwenzake ameongoka zaidi yake, hakika tungefika. Na hicho ndicho kilichowapelekea masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufanikiwa.
Al-Imamu Malik imethibiti kwake akisema katika kitabu chake cha Al-Muwatta, lan tasluha akhiru hadhihi al-ummati illa bima salaha bihi awwaluha. Umma huu hawatoweza kufanikiwa, hawatoweza kupiga hatua mpaka wafate zile tabia, wafate ule mstari ambao wameufata wale waliotangulia kabla yao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Qur'ani inasema wanafunzi wa Muhammad wa mwanzo, sisi ndo wa mwisho, walikuwa wana tabia ya kuwatukuza wenzao kabla ya nafsi zao, na ndiyo maana wakafanikiwa. Lakini tatizo, kila mmoja anajiona yeye ndiyo yeye. Wala msitukanane. Katika hadithi iliyo sahihi anasema almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli kabisa ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Ina maana wewe bingwa wa kuchafua, bingwa wa kusengenya, bingwa wa kupachika majina, bingwa wa kutoa redi kadi katika Uislamu, sio Muislamu kamili. Waislamu wenzako wameshindwa kupata hata angalau kijiamani kutokana na ulimi wako au mkono wako. Na kuna uwezekano mkubwa hapa leo duniani wewe ukawa unatenda, lakini kila unachokitenda hakiendi katika akaunti yako za kheri, bali zinakwenda moja kwa moja katika akaunti za mwenzako. Hadithi iliyo sahihi ya Abu Huraira, atadruna mal muflis? Qalu wal muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Qala al muflisu min ummati man ya'ti yawma al qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa qadhafa hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar wal iyadhu billah. Bwana Mtume anawauliza wanafunzi wake, mnamjua mtu aliyefilisika? Wakajibu kama tunavyojua mimi na wewe. Aliyefilisika ewe Mtume ni yule ambaye aliwahi kukamata kamata vijivumba kidogo, baadaye zikamtoweka. Akasema hapana, mmeelewa vibaya kweli kweli, huyu hajafilisika bwana. Aliyefilisika ni mtu atakayekuja siku ya mwisho kaja na mathawabu makubwa ya sala, thawabu kubwa za zaka, thawabu kubwa za funga, thawabu kubwa za hija. Ina maana yani mlima Kilimanjaro mara nne: funga, sala, zaka na haji. Kwa haraka haraka mtu huyo mtu wa wapi? Peponi. Lakini kabla ya kwenda peponi watakuja watu wanyonge walioamua kunyamaza duniani, wasiotaka malumbano, watakuja siku hiyo bwana. Wa kwanza anasema, ya Rab, nilitukanwa sana na huyu bwana, majina mengi amenipachika, kanichafua vya kutosha. Wewe unajua, waulize malaika wako Raqib na Atid wakuonyesha faili lile, angalia matusi mangapi nimetukanwa. Haya sasa, sio kama mahakama za sasa hivi, tusi miezi 6 ndani, faini 500,000. Hakuna. Zile alizotenda zile ndio nataka nikuonyeshe kwamba tunawatendea watu. Allah atamega na kuchukua katika thawabu za yule mwenye shari, yule mshari, mtu wa matusi, Na kumpa yule aliyotukanwa, aliyedhalilishwa, kadri ya uzito wa kosa aliyotendewa. Anaondoka kapata thawabu za bure. Pengine ye angezitenda asingepata thawabu nyingi kama hizo. Hajaondoka, anakuja mwingine, ya Rab, hadha dharabani fi dunya, huyu alinipiga mimi duniani. Wewe sasa hivi piga vibao, kata, funua, piga kichwa, jifanyie wewe ndo Tyson, lakini ujue kinaandikwa bwana, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Jawabu linakuja kwa mfalme, anasema wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Dogo kubwa yatathibitiwa katika kitabu, mpaka mwanadamu anasema hata hiki nilifanya maskhara mimi, lakini anasema kila walichokitenda watakuta kikiwa hadhiri katika vitabu vyao, na Mola wako hana sifa ya kumdhulumu mtu. Aliyopigwa naye anakuja atamegewa, anaondoka. Anakuja watatu, anasema nilisingiziwa mimi. Kuna watu wanasingiziwa katika ulimwengu wa sasa. Kuna watu wanaitwa madhulma, wanakula pesa za Waislamu. Anayedai hivyo ana uwezo wa kutoa ushahidi hata mmoja. Kisa tu umechaguliwa kuwa kiongozi, kisa tu umekuwa kiongozi katika taasisi, katika msikiti, basi usipendeze. Ukipendeza tu, mali yetu, pesa zetu, sadaka zetu, zaka zetu. Na Mtume anasema albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Yoyote mwenye kudai kitu aje alete uthibitisho wa hali ya juu, na yule aliyotuhumiwa baada ya kupewa ushahidi ule, naye aape kiapo cha yamini. Waqadhafa hadha, nimesingiziwa mimi, nimeitwa hizbi, nimeitwa mubtadi', nimeitwa napiga vita sunna za Mtume Muhammad, nimeitwa na kuitwa na kuitwa na kuitwa. Sasa leo waulize, muulize mja wako huyu anayejiona hodari na marundo ya thawabu alizokuja nazo zinamegwa, anapewa yule. Anakuja wanne anasema ya Rab, alimwaga damu yangu, naye anapewa. Wa mwisho anasema ya Rab, alikula mali yangu kwa utapeli, sikujua mimi, wewe unajua, lakini njia alizotumia kula katika migongo ya dini, katika migongo ya mayatima, katika migongo ya madrasa na misikiti, kuuza dini kwa aradhi ndogo ya dunia, zinachukuliwa. Bwana Mtume anasema fa in faniyat hasanatu, zile thawabu zote zile zikiisha. Angalia bingwa wa hukmu, inna Allaha sari'ul hisab, mwepesi wa kufanya hisab Allah. Zikishamwishia, ina maana thawabu hata moja hana, lakini ana nini? Madhambi anayo. Hiyo peke yake inatosha kwenda wapi? Kwa sababu kila mtu atakuja na madhambi na mazuri, si ndio? Mazuri yote kanyang'anywa, anabaki na madhambi. Hata akibaki na dhambi moja anaenda motoni, kwa sababu hana thawabu hata nusu. Mtume anasema kama wale wenye kushtaki bado wapo na huyu bwana kashaishiwa na thawabu, kitakachofanyika zinaangaliwa madhambi yao, mizigo yao. Angalia mizigo ya watu utakuja kubeba siku ya mwisho, unaongezewa wewe. Faturihat alayhi, atamiminiwa. Thumma turiha fi nnari, kisha na yeye anapelekwa motoni. Wallahi hadithi hii yatosha sisi sote kupiga plasta katika midomo yetu. Wala tanabazu bil alqab, msipachikane majina yaliyo mabaya. Tena jina baya ni kumpa mtu jina la kumtoa kwenye Uislamu wakati ni muumini yule. Asiyetubia kwa tabia hizo, hakika huyo ni dhalim. Wangapi ukimtazama kwa appearance yake ni muumin, harakati zake anajitahidi. Umar ibn al-Khattab anasema innama nahkumu an-nasa ala ad-dawahir, sisi tunatakiwa kuangalia watu kwa dhahiri tu, ya ndani hatuyajui. Lakini mtu leo anajifanya bingwa, anajua mpaka yaliyomo katika nafsi ya mtu.
Wakati Mtume anamwambia Usama alipomchinja sahaba, ashaqaqta qalbah, wewe unajuaje kama huyu munafiki umepasua moyo wake? Sasa hivi sisi sote tunatembea na visu, tunajua yaliyomo mpaka ndani ya nafsi zetu, na ndio maana tunahukumiana bure tu duniani. Ya ayyuhalladhina amanu, wito wa pili huo, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na wingi wa dhana. Nahnu alana naishu fi saydaliyatin min saydaliyati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi leo tunaishi katika famasi miongoni mwa famasi kuu kabisa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wagonjwa wenye nafsi zilizopinda, wenye husda na chuki binafsi, pokeeni vidonge hivi vitakavyotibu maradhi zenu kama mtakubali kweli kutibiwa. Enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhanna. Dhanna ni moja katika mambo yanayopelekea sisi kuchukiana. Dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni Waislamu wenzenu kheri. Hata mtu akisema mimi nimewahi kufanya moja mbili tatu, usikimbilia haraka kusema kuna haja gani utuhadithie mazuri yako bana, kama sio ria. Si kweli. Uthman ibn Affan alipokamatwa na makhawarij aliwaambia kwamba sio mimi niliopanua msikiti wa Mtume, leo mnanikatalia msikiti niliopanua mimi kuswali. Alikuwa anajifagilia Eti mnaninyima maji ya kunywa leo wakati kisima cha Ruma nimekinunua mimi kwa hela yangu zama za Mtume. Kajifagilia Uthman? Mtume anasema ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, katika watoto wa Adam mimi ndo bwana wao, bwana ndo bosi wao. Lakini angalieni, sisemi kwa kujifaharisha. Hata kama mtu anaongea kwa ria, Allah anajua kalbu yake, wewe usimhukumu. Tatizo Waislamu wa zama hizi sote tumekuwa mahakimu, tunamuingiza tumtakaye, tunamtoa tumtakaye. Kilichobaki tu bwana kutafuta funguo za moto na kuwamimina watu motoni. Na Mwenyezi Mungu amejua kwamba sisi tuna matatizo, anasema laiti mngelikuwa na ufunguo za riziki, la amsaktum khashyata al-infaqi, mngezuia watu wengi, mngewanyima riziki nyinyi. Wa kana al-insanu qatura, mwanadamu ni mchoyo mkubwa, ndio maana mambo yote anayaendesha yeye. Baada ya dhana dhana, inabidi sasa umchunguze mtu. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Sisi ndio majasusi wakubwa, tunafuatiliana. Ya ma'shara man amana bilisanihi walam yadkhul al-imanu fi qalbi, enyi mlioamini kwa ulimi hali ya kuwa imani haikukita katika nyoyo. Mtume anasema hivyo, la taghtabu almuslimin, msithubutu kusengenya Waislamu wenzenu, wala tattabi'u auratihim, wala msifate kasoro zao na aibu zao. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslimi tatabba'a Allahu auratahu, wa man tatabba'a Allahu auratahu fadahahu walau fi uqri darihi. Yoyote atakayemfuatafuata Muislamu mwenzio ili aangalie namna gani amfadhiheshe, namna gani amweke kwenye mitego, namna gani amwanike, Allah anasema na yeye atakufuatilia na wewe. Na mtu atakayefuatiliwa na Allah atadhalilishwa hata akiwa chumbani kwake. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Angalia ubaya kusengenya. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, nani katika nyinyi anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Bila ya shaka wote mnalichukia hilo. Ina maana unapomsengenya Muislamu mwenzako, hii ina maana baba yako uliomzika mwaka fulani, kaka yako uliomzika mwaka fulani, mama yako mzazi ambaye ulijifanya presha ilikushuka kwa huzuni, ikakupanda kwa uchungu, ukalia sana wewe, basi kila unaposengenya mtu elewa kwamba ni kana kwamba umeenda kaburini umekata nyama ya baba umekula.
Wengi tunatafuna nyama za ndugu zetu. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea tauba zenu na ni mwingi wa kurehemu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mume na mke. Waja'alnakum shu'uban, tukakujalieni kuwa taifa, raia mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Lengo ni nini? Litaarafu, ili mupate kujuana. Kwa hiyo rangi, lugha, iwe Kiarabu cha mtume mwenyewe, kiwe Kiingereza, kiwe sijui kinini, sio sababu ya kumtambua huyu ni bora kuliko huyu. Nani mbora wenu? Inna akramakum inda Allahi, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu nani? Hakusema aghnakum, tajiri wenu. Hakusema ajmalakum, mzuri wenu. Hakusema kwamba ni tajiri wenu, mkubwa wenu, mzuri wenu. Atqakum, yule mcha Mungu wenu. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah ni mjuzi na mwenye kutambua harakati zenu na mienendo yenu. Ndugu Waislamu, innana fi zaman yaqulu al-a'da'u fina laqad kufina bighairina, maadui wa Uislamu wanacheka zama hizi, wanapiga makofi, wanasema ima kweli tumefurahi bwana, hawa mabwana sasa hivi wamepewa kazi, tena kazi ngumu ya kupigana wao kwa wao, wametusahau na sisi tusonge mbele. Iblis anafurahi, anaona hakuna anayempiga vita, vita ni baina yetu. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Tena mwanzo anasema ba'suhum bainahum shadid, balaa liliyopo baina yao ni kubwa. Tahsabuhum jami'an, ukiwaona utafikiri ni kitu kimoja, wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao zimetofautiana bwana. Ndio zama zenyewe, zama zilizo ngumu kabisa, zama za mtihani kabisa. Kisa ni mambo madogo katika dini yasiyokuwa nguzo za dini, sharti za dini. Siku zote mimi namshangaa mtu ambaye eti anamkufurisha, anamtenga msaliji wa sala tano. Qur'ani inamfagilia anayeswali, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Swala ni nzito isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Na Mtume anasema mkimwona mtu anaingia misikitini mara tano kwa siku, fashhadu lahu aliman, kubalini kwamba ni muumini. Kwa nini unagombana naye? Kisa swala yake kafungia tumboni, tumbo kuna mavi. Kafungia kifuani, kifuani kuna damu. Tunafika sema salamu alaikum watupeani. Cha ajabu, yule tariku sala aliyeacha sala ambaye tumeambiwa tuwapige vita, ndio marafiki zetu wakubwa. Unamkuta mtu anakutana naye anakumbatiana naye, safi, anampenda kweli kweli. Kweli wewe upo kwa ajili ya Mungu? Kama ni kweli usingecheka na mtu asiyeswali. Sasa kipi kinachokufanya yule unamchekea, unampenda, unamwona mwema, unafanya kazi naye, mnabadilishana biashara, mnabadilishana kila kitu, huyo adui wako? Ipi bora sasa? Anayeswali na asiyeswali, nani bora? Nikupeni kisa kidogo tu. Bwana Mtume siku moja kuna sahaba kamtuhumu, ittahama an-nabiyya Muhammadan, la yahimmuk wala tahzan idha ittahamaka ba'du as-sufaha lianna nabiyana ittuhima kathiran. Usihuzunike wewe ukituhumiwa, usihuzunike wewe ukichafuliwa kwa ulimi. Hakuna aliyetuhumiwa na kuchafuliwa kama Muhammad. Anasali huyo sala tano, Anamwambia Mtume, wewe bado bwana si mwadilifu, hii baitul mali, zakatul mali hugawi vizuri wewe. Tuhuma kubwa. Abul Qasim huyo bwana. Khalid ibn al-Walid fabadaa yukhriju sayfahu wa yasta'dhinu min an-nabiy an yufassila baina ra'sihi wa jasadihi. Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul anasema, ewe Mtume, nipe ruhusa, hakika amekufuru. Anakutuhumu wewe mtukufu wa daraja, niachanishe baina kichwa chake na kiwiliwili chake. Faaba an-nabiy, Mtume akakataa. Kwa nini? Akasema la'allahu yusalli, mwache pana, mpe heshima, japo kanikosea, lakini huyu ni mtu mzito, anasali sala tano. Haya, hadithi hiyo, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah. Madha qala fi akhir al-hadith? Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Nimeamrishwa kuwapiga watu wote vita mpaka wakubali la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah na wasimamishe sala. Ukifanya hivyo basi sina haki ya kuwagusa wala kuwakaribia. Wallahi chunguzeni, mimi nafanya uchunguzi sana. Utamkuta mtu anakuchukia wewe, utamkuta mtu wallahi akikuona iswadda wajhuhu fahuwa kadhim, uso unabadilika. Tatizo nini ndugu yangu? Tatizo unajua nini? Mimi sikubaliani na rai yake. Tatizo yale anayoyataka yeye, tuko tofauti. Katika yapi sasa? Katika mambo ya faradhi? Hapana, tunakutana msikitini, huyo hanisalimii, na ndio maana asiyeswali ndo rafiki yake. Mambo madogo tu. Na wallahi ukiwachunguza hao mara nyingi ni watu ambao wako nyuma sana katika dini. Kakurupuka tu, kaacha uzinzi, disco, mirungi, juzi juzi miaka miwili tu kaingia kwenye dini, kadumbukia kichwa kichwa. Weye una miaka 10 unamwabudu Mungu, weye unafanya dawa mwaka wa 12, anakuja yule ambaye hata toba hajaleta ya nyuma, anakutoa wewe ufai. Angalieni jamani, Qur'an nasema wa idha qultum fa'dilu, mtakapoongea jamani, chunguzeni ndimi hizo, ongeeni kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Hizi vichuki vilivyopo baina yenu na baina ya watu isiwapelekee mkawakandamiza mkawaonea, kisa humpendi ukashindwa kumtendea uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu jamani, huwa aqrabu littaqwa. Uadilifu sio ucha Mungu, unakukaribisheni kwenye ucha Mungu. Atahadda na mchallenge kila mmoja anayenisikia na kunishuhudia, anipe kipengele chochote katika kitabu na sunna kinachoonyesha umchukie mtu, umpige vita mtu kisa kwa mambo ambayo wewe unafikiri kwamba yuko tofauti, pasi na kukaa naye na kumsikiliza wapi anategemea. Kuna watu wana tabia hizo. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, katika ukhalifa wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, palitokea mgogoro, paligawanyika, pakapatikana watu wanaitwa al-Khawarij. Mtume anasema yamraquna min al-islami kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Uislamu wao wanasema ni mdomoni. La yujawizu al-Qur'anu hanajirihim, wanasoma Qur'ani vizuri, lakini Qur'ani hapa mdomoni tu. Wanatoka katika Uislamu kwa uharaka kabisa, kama vile mshale au mkuki uliopigwa sehemu ukatoboka upande wa pili, chapu chapu. Wakampinga Ali ibn Abi Talib kwamba wewe sio Amirul Mu'minin, wakati ni Amirul Mu'minin kwa bai'a, wamemasi. Lakini Ibn Abbas hakusema.
Hakuchukua hadithi za kusema man ataa amiri faqad ataani wa man asahu faqad asani. Mtume anasema mwenye kumtii amiri wake aliyechaguliwa na Waislamu wote kwa bai'a, hakika kanitii mimi, atakayemwasi kaniasi mimi. Ibn Abbas hakutumia nyundo hiyo kuwatandika wale, angeamua kutumia angewatandika, lakini akasema hapana, inawezekana vichwa vyao vimeingia moshi ya sigara, ngoja nikawafate. Ali anasema usiende bwana, watakuua. Akasema hapana, wacha nikawafate. Khawarij zaidi ya mauluf, maelfu anakaa nao. Nini tatizo jamani? Huyu ni Amir Mu'minin bana, huyu sisi hatumkubali kwa sababu ya makosa matatu haya. Hatul ula, leteni cha kwanza. Huyu bwana baada ya kutokea mfarakano mkubwa baina ya umma wa Muhammad zama hizo, ilifika sehemu alikuwa anakataa uamiri mu'minin. Anasema sina faida kuwa amiri, umma Muhammad damu inamwagika kila siku, kwa nini nakatai uamiri? Udhaifu, mnafiki. La pili, tumeambiwa vitani mateka tunayemteka tusimwache. Alipopigana na Sayyidina Muawiya kateka watu kibao, hakuwachukua, kinyume na sheria. Sheria kila unakamata kwenye vita chukua. Akasema haya. Ya pili. Ya tatu, anajifanya yeye hakimu, na Mwenyezi Mungu asema Yasin wal Qur'an al Hakim, na hakimu ni Qur'ani, so hakuna hakimu zaidi ya Qur'ani. Angalia ufinyu. Kaambia okay, kuhusu Amir Mu'minina akaeleza kuhusu mateka. Hivi unajua waliodondoka katika mkono wa Ali vitani yeye na Muawiya ni kipenzi cha Mtume Muhammad Aisha. Haya, wewe unafurahi Aisha akamatwa na Ali amtumie kama mtumwa? Nani anaweza kuthubutu kumkamata kipenzi cha Mtume Muhammad Aisha? Akasema kweli Mtume kamsifu Aisha sehemu nyingi, kaonyesha kwamba anampenda. Ya tatu anasema nyinyi kama mnaamini hakuna hakimu zaidi ya Qur'ani, kiongozi pia ni hakimu. Mungu anasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Mke na mume wakigombana, tafuteni hakimu upande wa mume na upande wa mke. Mungu kawaita mahakimu. Ufinyu tu. Wallahi akasema basi 2000 wamerudi katika safu ya Ali ibn Abi Talib. Mal hadaf? Lengo ya nini? Hadafu alhamas washajaa, ma huwa? Kila kijana ukimuuliza kwa nini unakuwa na hamasa jazba kwenye dini, atakwambia kwa sababu ya kupenda kheri, si ndio? Kama unapenda kheri, kwa nini ufurahia kupotea kwa wale? Ina maana Muislamu atakiwa leo akikuona wewe umepotea, asikutoe, asikutukani, akufate, akushawishi, akupe mawaidha, akupe nasaha. Wewe ukiongoka kupitia kwake yeye, faida kubwa. Lian yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri an-ni'am. Ali anaambiwa nenda kafikisha dini Yemen. Usiangalie wingi wa watu, mtu mmoja akiongoka tu kwa mawaidha yako ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Na ndio maana wanaotukanwa, kudhalilishwa, kutolewa dosari, kutolewa kwenye kitabu na sunna, hakuna aliyewahi kukaa nao. Wengi wao hakuna aliyewahi kukaa nao. Kwa nini msifunge safari mkamwambia 1 2 3 ittaqillaha bwana? Kwa sababu upande ule unajua sio upande wa lillahi, hawapo kwa ajili ya Mungu, wapo kwa ajili ya maslahi ya kidunia, kwa sababu hawana hoja zilizo madhubuti dhidi ya mtuhumiwa. Wakienda watamwambia nini? Hoja zao ni auhanu min baiti al-ankabuti law kanu ya'lamun, ni dhaifu kuliko jumba la buibui laiti wangelijua. Ndugu Waislamu, ndio zama zilizo ngumu, zama za kudhalilishana, zama ambazo Qur'ani imetoa wasia katika suratul Isra, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Waambie waja wangu wewe Muhammad, wanapoongea wachunge ndimi zao, waongee maneno mazuri. Shetani anatafuta pointi tu agombanishe baina yao. Shetani ni adui mkubwa kabisa kwa mwanadamu. Wala saufa yandimun. Naam, na wote watakuja kujuta siku ya siku, na bora wajute duniani, wajue haki, Waende wakombe radhi kwa wale wanaodhalilisha, kuliko wakija kujuta siku ya Kiyama. Wa Yemen wanasema ya ret matibni bait. Jamani, laiti ningejua Mwenyezi Mungu, Jibrilu nipigie pasi kidogo kwa Mungu bwana, mimi sikujua bwana, kumbe jamaa alikuwa mcha Mungu, kumbe jamaa alikuwa katika haki bwana, mimi sikujua. Hakuna siku hiyo, hakuna siku, ni hisabu tu, hakuna kusikilizana. Kwa ndugu Waislamu, haya niliyoyataja, vipengele nilivyovitaja katika aya hizi mbili tatu, tukiwa makini nazo hakika tutakuwa pamoja. Qur'an nasema wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum, hawatuacha kuikhtilafiana isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu. Ina maana wale wasioikhtilafiana ndio waliorehemewa, na Mungu amewaumba kwa kutofautiana. Tukikubaliana katika masail al-asliya, katika mambo ya asili ya misingi ya dini, tukatofautiana katika mambo ya furu', kuna tatizo gani? Hivi maimamu wanne wametofautiana jamani. Jana Galapo nafikiri aliuliza mtu swali kuhusu swala ya Ijumaa, kama watu watatu pamoja na imamu. Malik anasema 12, Shafi anasema watu 40, Ahmad anasema 40. Mbona hatukuwahi kuona popote wakitukanana na kutoana katika dini? Wabilaksi, tena kwa kinyume, yule anayefanya mazito katika dini anaachwa. Nakupeni mfano moja. Kuna makundi yamezuka zama zetu. Kuna makundi yanajiita utume unaendelea. Simshasikia? Hawa wanapinga furu' au wanapinga al-umur al-asliya, mambo ya msingi, mambo ya nani madogo madogo makubwa. Qur'an nasema walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, Muhammad ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Ushawahi kumsikia mtu akishika maiki yake akisema jamani, tahadharini, tahadharini, kundi hili linapotosha watu? Ushawahi kusikia? Haya, tuwaache wale. Kuna makundi yanakataa sunna ya mtume, wanajiita alquraniyun, wanasema Qur'ani inatutosha, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Hamna hadithi bwana. Jamani, hawa kweli hawa Waislamu hawa wameachwa? Hatuwasikii wakitajwa katika manabiri za Ijumaa, katika maiki za misikiti. Acha, kuna makundi mengine yanaamini ya kuwa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan ni madhalimu tena makafiri. Kipenzi cha Mtume Muhammad Aisha, wallahi siwezi kusema anayoambiwa. Kama kweli sisi tunampenda Mtume na tunamwenzi, tuko wapi na hao? Eti sisi tunakuja kugombana kwa mambo madogo? Subhanallah, shetani kafanikiwa. Sisi ambao tofauti zetu ni katika mambo ambayo sio ya msingi, sio nguzo za dini, ndio tunagombana eti. Angalieni Waislamu, Uthman ibn Affan katika ukhalifa wake, mwaka wa haji ulipofika, ameenda haji. Alipofika maeneo ya Mina na Arafat, Muzdalifa, sunna ya Mtume kupunguza sala za raka 4. Waulizeni mahujaji kina Shelema, kina Zaki, kina Sheikh Hassan, waulizeni. Lakini Saidina Uthman hakupenda kufanya hivyo, kaswali nne nne kwa haraka, kaenda kinyume na nini? Na sunna, si ndio? Abdullah ibn Mas'ud kigogo huyo, mjuzi wa Qur'ani huyo, Mtume mwenyewe anapenda kumsikiliza anaposoma. Kasema, bwana we, wakati wa Mtume Abu Bakar nimeswali naye, Umar nimeswali naye, raka mbili mbili tunaswali kwenye viwanja vya haji, wewe peke yako unakuja na raka 4, kwa nini ukwenda kinyume na mabwana? Lakini kwa sababu ni Amirul Mu'minin ndivyo alivyoona, na yeye amepewa ruhusa ya kufatwa, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, nifuateni mimi sunna zangu na sunna za hao maswahaba wanne. Swala ikasimamishwa.
Qad qamati sala, qad qamati sala. Ameamka, Allahu akbar. Uthman imamu, raka 4. Mimi na wewe zama hizi unaanzisha safu yako, unajiona mjanja, unajiona una msimamo. Msikiti mmoja safu nani jamaa mbili, Uthman anasema wala dhalin amin, na kule wala dhalin amin. Abdullah ibn Mas'ud kaswali, masahaba wengine wakasema, bana wewe vipi, atunkiru alayhi wa tusalli khalfa? Yani unamkatalia anachokifanya sio sunna, halafu unaswali nyuma yake raka 4, mbona unatutia shaka wewe? Akasema alkhilafu shar, alkhilafu sharrun. Mimi nachoogopa khilafu bwana, ikhtilafu mbaya sana. Ikhtilafu siku zote ni shari bwana, sio kheri, sio kheri. Ina maana ningeamua kuswali peke yangu kwa kumfuata Mtume nisingekosea, lakini kosa langu lingekuja wapi? Lazima mimi ningepata watu tu. Hivi angesema tu, jamani mimi siswali nyuma ya huyu, hana ushahidi hapa, dalili bwana, dalili kwenda mbele. Afu akaenda peke yake, atapata kundi apate kundi. Ndicho alichohofia. Sasa kwa nini Abdullah ibn Mas'ud afanye hivyo? Ina maana apende sunna ya Mtume. Abdullah ibn Mas'ud ni msomi, kaenda shule. Kwa nini hao wengine vitu kama hivyo wanawasha moto? Bado majani ya mbuzi ya mirungi iko kichwani, tokea ameacha ni miaka 3 na toba hajaleta yule. Wachunguzeni Waislamu. Wallahi mtihani mkubwa sana. Nakuombeni sana Waislamu wa Babati, mimi naamini kwamba bila ya sunna ya Mtume hatuwezi kwenda popote. Moja katika wanawachuoni wanasema as-sunna ahabbu ilayya min al-jihad, ad-dabbu ala sunnati afdalu min al-jihad. Kuenzi na kufuata na kushikamana na sunna za Mtume ni bora kuliko jihadi. Hakuna asiyefahamu kwamba bila ya kumwiga Mtume na kufuata mienendo yake na sunna zake sisi bado tuna hasara kubwa tu. Lakini sunna ya masunna, kuna sunna ya masunna, si unajua muhimu na ahamu, si ndio? Sunna muhimu sana, ahamu sana. Sunna gani? Utakapomwona huyu kaenda kinyume na sunna, ukimtukana wewe umekwenda kinyume na sunna. Ukimdhalilisha ukampachika majina, wewe umekwenda kinyume na sunna. Kaa naye, ad-dinu nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Ina maana sisi tunajipendea kheri wenyewe, na ndio maana nikimwona huyu bwana akapotea mimi nafurahi tu na nampachika majina, nafurahi akipotea aende motoni. Wallahi tutaulizwa juu ya umma. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Abdullah ibn Umar anapokuwa anakula habhab, tikiti maji, anawauliza wenzake, anasema Mtume alikuwa anapenda sana kula tikiti maji. Hivi wakati anakata alikuwa anaanza upande gani? Nataka nifanana naye kila kitu. Watu waliompenda Mtume hawa, sio maneno maneno tu, sio kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ina maana kama kweli unampenda Mtume, basi msikubali kuwa wachache, walinganieni moja moja na wao watambue sunna kwa maneno yaliyo mazuri. Vinginevyo huenda wale siku ya kiyama wakawini wakaenda peponi, wewe na sunna zako za kujionyesha ukaenda motoni. Hiyo haina shaka hata kidogo. Nafikiri Waislamu tuko pamoja. Muda ni mkubwa, hivi sasa ni saa 2:30, na kwa kuwa ni wasia, basi mimi naomba tu tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri ya uwezo wetu. Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Anawaambia masahaba, atakayeishi katika nyinyi umri mrefu ataona ikhtilafu nyingi sana. Unatuhusia nini Mtume zama za ikhtilafu, twende wapi sisi? Alaikum bisunnati Fateni sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya masahaba hao wanne. Tamassaku biha, shikamane nayo, waaddu alaiha bin nawajid, ikamateni kwa jino la mwisho. Wa iyyakum muhdathati al-umur, jepusheni na kuzuazua katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kinachozushwa katika dini ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotovu ni motoni. Kuna watu, mimi ni shahidi wa kwanza, wewe utakuwa wa pili, hutowasikia maisha yako wakitamka neno la bid'a, mdomo upiti kabisa bid'a. Na ukisema kullu bid'atin dalala, nastuka, oho, anataka kuanza ya kwake sasa huyo. Jamani, ni maneno ya Mtume haya au sio maneno ya Mtume? Nani kasema kila bid'a ni upotovu? Mtume. Kwa nini wewe usiseme? Yaani bado hujasema bid'a ni ipi, ni zipi? Ni nyingi zimezushwa katika dini kwa kweli, mengi kweli kweli imezushwa, haina mishiko wala ushahidi. Lakini hujataja tu, wewe umesema jamani, jiepusheni na bid'a, anastuka, huyu anakusudia kitu fulani huyu. Okay, sasa kama vyote sio bid'a, ipi sasa aliyokusudia Mtume? Maana sisi tuna tabia kwamba kila bid'a ni nzuri tunasema, na Mtume anasema kila bid'a ni mbaya. Sasa hebu tuambieni jamani, baadhi yenu kwamba bid'a gani aliyokusudia Bwana Mtume iliyo mbaya, kama sisi zote tunazipamba? Lakini yote si kurumbana na kupambana, ni kukaa mezani na kufanya munakasha wa ilmiya kwa maneno yaliyo mazuri. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Watu wa kitabu tu tumeambiwa tujadiliane nao kwa maneno mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, na jadiliana nao kwa maneno yaliyo mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, alafu wajadilhum billati hiya ahsan. Mimi naamini kabisa sunna na bid'a hazikutani katika sehemu moja, vitatengana tu kama ambavyo haki na batili havikutani. Lakini kabla kufanya kutengana, tukae pamoja jamani, tuyajadili kipi sahihi, kipi sio sahihi. Tukiona kwamba hatuwezi kukaa meza moja, basi kila mmoja achiwe, lana a'malukum lana a'maluna wa lakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu na nyinyi mna matendo yenu. Salamun alaikum la nabtaghi aljahilin. Kinachonisikitisha mimi, tunagombana kwa madogo madogo, japokuwa mengine si madogo, mazito. Maana kuna mtu anaweza kusema dah, yani leo sunna za Mtume kazifanya madogo madogo huyu jamaa. Mimi nasemaje? Kuwaacha wanaomkatalia Mtume utume kwamba sio wa mwisho, na wewe usiofuga ndevu, nani mbaya zaidi katika jamii? Kwanza kufuga ndevu tunajua sunna jamani, eh? Hawatujui hilo. Ni sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe uliofuga ndevu na wewe unasema Mtume Muhammad sio wa mwisho bwana, utume unaendelea, nani mbaya? Eh? Anayekataa utume wa mtume kwamba ni wa mwisho, si ndio? Si sasa hivi tunasema mbaya nani? Ananyoa ndevu, si ndio? Yule anayemkatalia mtume utume mzuri, hapo anasema anasemwa, tatizo ndio hilo. Sijui mnanielewa jamani? Mimi naona nisiende mbali sana, nitoe shukrani za hali ya juu za dhati kabisa kwa Waislamu wa mkoa wa Manyara, hasa katika jiji hili la Babati. Wenyewe wanasema Babati ni msumari wa bati, kuishi yataka bahati. Watu wake wanapenda sana chapati, amana zao wazihifadhi katika kabati. Kila utakapozunguka huoni manati, isipokuwa utakutana na mabanati. Tuko pamoja Waislamu? Wallahi shukrani zangu kwanza kabisa ziende, Mimi najua baadhi ya vijana kutajwa hawataki, lakini Mtume juu ya mimbar ya Ijumaa kamtangaza Uthman ibn Affan kwa mambo mazuri aliyofanya, mpaka akatoa machozi akasema, Allahumma inni raditu an Uthman farda anhu, mimi Uthman nimemridhia Mungu, wewe naye mridhie.
Ma dharra Uthmana ma faala ba'da hadha al-yawm, Uthmani hatopata matatizo kwa kitendo kizuri alichokifanya leo msikitini kwa kutoa sadaka. Naomba nisionekane mbaguzi, za dhati kabisa ziende kwa Muhammad Farah. Huyu bwana amegombana na mimi mwaka mzima, wallahi kashakuja ofisini kwangu zaidi ya mara kadhaa. Mpaka sasa naogopa asije akasema ushekha anaringa labda huku kaskazini na kuogopa, anaona kushamba hataki kuja huku. Mpaka iko China siku moja ananiambia tukutumie tiketi ya ndege. Maskini anahisi labda mimi kuna kitu nakiogopa, mimi mtoto wa mama, jamani mimi Mwarabu Mzaramu. Si mnakisikia Kiswahili changu? Mimi nafanana na Zaki. Eti mimi na Zaki tunafanana kwa Kiswahili? Mimi Watemeke, wenyewe wanaita TMK wanaume. Sasa hatimaye mwisho tumejaliwa, tumekuja kwa wito wake, lakini naamini sio peke yake. Kuna watu waliomtuma. Akina nani sasa? Akina Saad, akina katibu, mwenyekiti wa vijana, kundi lote la vijana, kamati ya vijana niliowaona tokea awali mpaka hivi leo. Lakini naamini kabisa wasingethubutu kufanya chochote bila ya wazee wao, wa kwanza wao Sheikh wa mkoa. Wakasema kwa kuwa Kishki ni kijana, ana miaka 30, nendeni nyinyi vijana muwe naye na mumumwite, sisi wazee tunatulia huku. Wallahi ziara yangu hii inanikumbusha Singida. Mazuri tumefanyiwa na mema. Kuna watu katika Babati hii wamejitokeza. Naomba nitaje kwa majina jamani, sijisikii vizuri. Mzee Awadh, babake Saad. Taimu zote sisi kama kwetu tunakula vyakula vizuri kana kwamba mimi naishi kwa mke wangu Mama Ibrahim. Nakula nachotaka. Anakuja mwingine anatupa jumba zuri la kisasa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Shelema ni msomi kuliko mimi. Kwanza umri peke yake ni ilmu tosha. Pili, huyu bwana kaenda Madina, lakini muda wote anazunguka eti mie mwanafunzi wake, mtoto wake wa watatu, anakaa kitako ananisikiliza. In dalla ala shay'in inma yadullu ala tawadu'ihi. Hii ikitujulisha kitu, inatujulisha namna gani alivyokuwa mnyenyekevu. Ndugu yangu Shekhe Amiri Shaban, Amir Shabani, upande wa ndugu zetu wa Markaz wa Tabligh, ni rafiki yangu wa siku nyingi Dar es Salaam. Na kushakuwa amiri wa mikoa miwili, alivyoniambia ni Singida na Manyara. Jamani, tuko naye muda wote. Mpaka mimi namwambia mwenzangu Masawe, laiti viongozi wetu wa Dar es Salaam ungefanana na wa mikoani tungefika mbali. Wallahi na hakika nilikuwa namwambia Masawe, leo akija dai mmoja wawili watatu kutoka Babati wanakuja Dar es Salaam, watapokelewa na wadogo wadogo kina Kishki tu. Lakini wale mashehe wakubwa kubwa viongozi kama ni wa wilaya wa mkoa hamtowaona. Mikoani kuna ajabu jamani. Singida nimepokelewa na viongozi wakubwa wa BAKWATA. Mikanda ipo, tafuteni mtaona. Ina maana bado mikoani kuna kheri. Na kupeni bishara njema, Dar es Salaam na ukubwa wake wote, kebo ya Kiislamu hamna. Watoto wanaona matiti tu, viuno vinavyokatwa. Kuna bwana mmoja sasa hivi anarusha rusha miguu kama punda vile. Ndio anayejulikana. Inawezekana ukaja ukasema Kishki yuko wapi, na ukaambiwa hatumjui. Kwa hiyo Waislamu, hizi ni shukrani za dhati kabisa ziende kwenu na msikiti wa Ijumaa ambao ndio umeandaa vitu vyote. Tumeanzia hapa na tumemalizia hapa. Mwisho kabisa, kuna kijana niko naye huyu. Huyu bwana mmemwona, hebu njoo, njoo kwa shehe wa mkoa hapa, njoo. Huyu bwana anaitwa Abdullah bwana, Abdullah. Mjukuu wako shekhi? Masha Allah, tabarakallah. Hebu kwanza kaa. Bwana wewe umeniambia wewe shujaa, alafu umeniambia kidume. Hebu onyesha kama wewe kidume kweli. Huyu bwana wa Islam miongoni mwa maajabu ya Babati. Kanifuata niko pale na ndugu yangu Zaki wakati Masawe anaongea. Wallahi kama mtu mzima, Mwenyezi Mungu amuhifadhi awe shekhe mkubwa katika ulimwengu huu. Ananiambiaje? Huyu ndio Kishki? Kaambia ndio. Wewe umenijuaje mimi? Nakuona kwenye TV. Angalia jamani, watu wa TV wanafanya kazi hawa. Muwaunge mkono jamani, TV ndio inabadilisha jamii. Na hewe unasemaje bwana? Kamata karatasi bwana, naomba unijibu haraka sana maswali yangu haya manne. Maswali manne kaniuliza bwana. Mazito.
Mimi singependa kukaribisha maswali hapa kwa sababu ni kuagana tu na kutoa kalima ya shukri. Kabia haya, ngoja Waislamu wakuone. Maswali yake ya hapa bwana ni mazito jamani. Kaandika, inaonekana anasema ana umri wa miaka 6 huyu bwana. Yuko darasa la kwanza, Qur'ani ndio bado yuko kina alifu. Swali lake la kwanza anasema, shekhe, kumzika Muislamu na kaburi la simenti inafaa? Swali lake la pili, kupiga picha kwa Muislamu inafaa? Swali lake la tatu, kula kwa mikono yote miwili yafaa? Swali la nne, kula riba inafaa? Haya mengine unaweza kusema kwa sababu mjanja sana anaweza kujua riba nayo jamani, anaweza kujua huyu. Eh bwana, wewe unajua riba rafiki yangu? Hebu shika waambie Waislamu riba ndo nini kwanza? Hebu tuone kwanza wewe rafiki yangu mjanja au?
Ndio.
Hebu wasalimie Waislamu wenzako jamani.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yuko on hiyo eh? Weka mdomoni, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sikia. Hebu.
Imefika mwisho.
Labda aje hapa akae kwangu hapa. Hii inasikika eh? Ha, basi nimpe hii. Ya salimia bana.
Assalamu alaikum.
Hii hapa. Njoo sogea hapa. Zote kamata.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswali haya manne umeniletea wewe, si ndio?
Ndio.
Mimi ninavyojua riba ni kubwa kuliko umri wako. Kwani riba manake nini?
Manake kama ukichukua hela benki, kama umechukua shilingi 50,000 unarudisha zaidi ya 50.
Naam. Subhanallah. Haya bwana, kuna mtu anajua kwamba riba ndo maana yake hiyo? Wallahi wazazi wake, kwa kuwa shekhe wa mkoa hapa ndio babu yake, ndio maana mtoto yuko hivyo. Mtoto wa nyoka ni nani? Nyoka tu.
Labda shekhe, tuseme mtoto wa simba bwana.
Shekhe anasema umsemo japokuwa umezoeleka ndio unaeleweka zaidi, lakini kwa hapa tusitumie nyoka. Hapa tuite mtoto wa simba, mtoto wa kidume ni kidume tu. Kwa hiyo ni mwandiko wako.
Mimi?
Allahu Akbar. So baba yako sio mama yako alikuandikia.
Hapana.
Uko darasa la ngapi?
Mimi la kwanza Hangoni.
Shule gani? Hii shule mnaijua? Waislamu nafikiri bwana nataka kusema kitu maana wewe nakuona shehe mdogo wewe. Hebu ambie jambo lote Waislamu tusikie.
Mimi sina jambo lingine.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo ni maswali yako yajibiwe. Ha, jamani ngoja tujibu, tumepewa amri hapo. Ha, naomba ukae Sheikh. Naomba ukae. Anasema Muislamu inafaa kuzikwa na kaburi la simenti. Mimi naamini kama kaandika yeye. Kwa sababu mtu mzima asingeandika kaburi la simenti, angesema tu yafaa kujengea kaburi, si ndio? Simenti, unajua kabisa hii akili ya kitoto. Hamna semaji jamani? Nitakuonyesheni pointi ya pili inaonyesha kwamba akili ya kitoto hiyo. Ndugu yangu, Mtume anasema makaburi yetu yasizidi shibri moja, hatua moja kwa kunyanyuka. Na akamwamrisha Saidina Ali akamwambia, la tada qabran mushrifan illa sawaita, ukikutana na makaburi yamenyanyuliwa sana yasawazishe ifike shibri moja. Kuyapendeza makaburi yetu tusiyajengee, yawe ya kawaida tu, kama ambavyo ukienda Maka na Madina utakutana na watukufu wa daraja kina Abu Huraira, Aisha, masahaba wakubwa wakubwa kabisa, makaburi yao yako simple sana. Alafu kujengea makaburi wakati mwingine hupelekea maeneo yale kujaa haraka. Swali la pili, kupiga picha kwa Muislamu. Anakusudia photograph, si ndio? Yafaa kupiga picha ya photograph kwa dharura. Ibn Uthaymeen anasema ukisema upige mapicha kumbukumbu tu haina maana yoyote, unaweka kwenye sitting room, unakimbiza malaika ndani, haifai. Lakini picha za dharura imeruhusiwa.
Hawezi kwenda haji mpaka una pasipoti. Pasipoti haiwezi kwenda bila ya picha. Ziko picha ambazo zinaruhusiwa kwa kweli, vitambulisho, askari au serikali kuwa na picha za wahalifu. Hatuwezi kuharamisha jambo hili moja kwa moja, inategemea jamani. Haya, pointi yangu ya pili inaonyesha mtoto kaandika yeye, kula na mikono yote miwili inafaa. Si swala la kitoto ile jamani. Tumeamrishwa kula kwa mkono wa kulia tu, la taakulu bishimali wala tashrabu bishimali fa inna shaytana yaakulu biha wa yashrabu biha. Mtume anasema msile kwa mkono wa kushoto, msinywe kwa mkono wa kushoto, shetani ndio mkono wake anautumia. Al-ayman fal-ayman anasema. Kwa hiyo mkono wa kulia ndio tule. Hata glasi ya maji kwa mkono wa kulia, hata kichafuka itaoshwa tu. Hata ukinywa kwa mkono wa kushoto, glasi ile hata kama haikuchafuka hata kidogo, ikitoka hapa nenda jikoni naoshwa tena. Na swali lake la mwisho, kula riba yafaa? Na mwenyewe kafafanua kwamba riba ndio nini, na sote tunafahamu. Qur'an nasema wanaokula riba watafufuliwa siku ya Kiyama kama watu ambao wana mashetani, yani kama walevi. Na Mtume anasema mlaji wa riba atafufuliwa akiwa na tumbo kubwa. Na Mtume anasema dhambi ndogo katika riba ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusitiri katika hilo. Jamani, tumuombe huyu mtoto. Mimi nakuombeni ombi moja, vijana hasa wa Babati. Shekhe wa mkoa sitaki kumpa jukumu hilo na majukumu mengi. Nilipokwenda Mombasa wameniahidi kwamba utakaporudi safari nyingine utamkuta kuna Kishki mdogo. Miongoni mwa mitihani alionipa Mungu mimi ni kujalia vitoto vidogo kama hivi kufuatilia zile hotuba zangu na kuniiga harakati zangu zile. Si mnawaona nyinyi mnao picha zao? Huu ni mtihani kwangu kwa kweli. Mungu ananipima, nitajisifu, nitajifagilia, nitajiona. Kumbe kuigwa sio kwamba kuonyesha kwamba wewe mbora sana, ni mtihani tu. Liyabluwani aakfuru am ashkur. Na kweli narudi kutoka Mombasa miezi mitatu, natumiwa CD maeneo ya Majengo, Masjidi Musa, tayari kuna mtoto kahifadhi khutba moja na ananiiga. Dar es Salaam sasa hivi washafika wanne. Huyu mimi naamini huyu akipata CD za watoto wadogo wadogo wenzio wanahifadhi hifadhi huyu, na yeye anaweza kupata hamasa kuhifadhi hizi, kwa sababu haifadhi maneno yangu, ni ya Mungu na Mtume nayo yasema mimi. Kwa hiyo akazaniwe kwanza hifadhi Qur'ani, baadhi ya mambo madogo madogo yatakayomfaa. Na ikiwezekana siku moja munialike, mseme bana, unaalikwa Babati na yule Kishki mdogo Abdullah, nije kumuona huyu tena safari nyingine. Ina maana mkitaka nirudi haraka, huyu bwana ahifadhishwe haraka. Mnasemaje Waislamu? Tego eh? Na mimi namwahidi leo hii nitampa DVD mbili za wale watoto wenzie azione inshallah. Mpaka hapa sina mengi. Allah kustirini, akuhifadhini, awakirimu kama alivyotukirimu, atukutanishe tena kwa mara ya pili. Kama hatotukutanisha, atukutanishe katika Firdaus al-A'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wageni, kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Kiislamu Babati, tunakushukuruni sana kwa kutuitikia mwito wetu. Wallahi tulikuwa tukimkera sana Mohamed Farah, na katika vikao vyetu tulikuwa tukigombana kiasi kwamba tuliona kama vile labda hafikishi huu ujumbe wetu, lakini leo mmeshampunguzia ule ugomvi. Tunajua kwamba kumbe ilikuwa Mwenyezi Mungu kapanga mje nyakati hizi. Kama tulivyorudia wakati tunakukaribisheni kwa niaba ya Waislamu wa Babati, Sheikh Nurdin Kishki na msafara wako wote, tunakuomba mwezi wa Ramadhani inshallah kumi la kwanza na la pili urudi, manake tumepokea maombi mengi sana kwa Waislamu. Bereko wanataka kukuona, Gidasi, Mamire, Lawama, Magugu, yani tumeonekana kama vile sisi ni mabaguzi kuwapeleka maeneo yale. Sasa ili utusalimishe na Waislamu wa huko, tunakuomba urudi wakati huo. Kwa hiyo sintakuwa na mengi, ila wale Waislamu wa Babati hususani shehe wa mkoa tunamshukuru sana wallahi, ametuunga mkono sisi vijana wake.
Na tunaomba atutume popote pale anapotaka kututuma, na tunaomba atuadhibu kwa kosa lolote lile ambalo sisi vijana tutakuwa tumekosea, atuelekeze. Na kwa ziara hii basi, kama tulikuwa tuna tofauti, hebu sasa tuungane. Kama tulikuwa tunapendana, basi tupendane zaidi ya hivi, ili tuwe pamoja, kwa sababu tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, wahtasim bihablillahi jamian wala tafaraq. Kwa hiyo yule ambaye anaendeleza faraq, sisi sote awe yeye ndo adui yetu. Kuanzia leo hapa tunamwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi sote ni ndugu, hatuna uadui tena. Atakayeuanzisha uadui kuanzia leo, huyo ndo atakayekuwa adui yetu. Sheikh wa mkoa, nakukaribisha inshallah, malizia.
Alhamdulillah, mimi sitakuwa na mengi, nilishasema mwanzo kwamba ziara ya kijana na Ijumaa moja nilisema kwamba kaja ni mtihani kwa vijana wetu, bali ni mtihani pia kwa mji mzima wa Babati. Tena nikamtaja ni kijana mdogo sana, miaka 30, mtoto wangu watatu. Mwaka aliozaliwa mimi na watoto wanne. Kwa hivyo kwa lugha hii ni kwamba yeye amejitoa kama kijana, akaacha ujana, kaingia sehemu ambayo inafaa Muislamu kama Muislamu. Alijiuliza swali, nimeumbwa kwa nini? Imamu Shafii miaka 10 tu ameshahifadhi msahafu mzima, kahifadhi na kitabu cha Imamu Malik cha hadithi za Mtume Al-Muwatta miaka 10. Sasa kuna vijana tulipokuwa tunajenga msikiti alikuwa na miaka 10. Tangu tujenge msikiti na miaka 10. Kwa hivyo amekuwa na miaka mingapi? 20. Leo ndo anaingia msikitini. Ndio pale aliposema mtu kama anakuja na fujo nyingi ni mafuriko. Sasa mafuriko sharti awekewe mahala yapishe. Vijana tu waende, sababu nikamwambia kijana aje atoe kauli ya mwisho kwa vijana. Vijana wanafanya bai'a, bai'a manake hapa tunaungana vipi maneno. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kuna aibu ambayo ilikuwa itoke, lakini kwa sababu ufahamu, kama umesema sio elimu tu. Elimu ziko mbili, ilmu al-maksub na ilmu al-mauhub. Ile ya maksub ni yule unayesoma kwenye daftari hifadhi nini, lakini mauhub ni ile anayekupa Mwenyezi Mungu, ukaona balaa linakuja unapisha. Sasa mtihani kwa Babati natumaini itakuwa umekwisha. Na sisi kama mkoa nimesema kuna tathmini tatu. Kwanza kuna macho, baada ya kuondoka hawa wataishi vipi? La pili kuna maandishi. La tatu nikasema kebo ya kwetu ya Manyara bado itakuwa inafanya tena kazi, nikiacha kubandikana tu, bwana inakukumbusha, bwana inakukumbusha. Kebo inshallah hata kama atatudai basi kuchangia changia ule umeme tumwambie bwana ile kaseti namba fulani hebu iweke. Maana ukitaka kuzungumza na mtu ambiwa alabibu bil isharati yafahamu. Mtu mwenye akili akiashiriwa tu anajua. Waislamu, Sheikh Mawia Mungu amrehemu alikuwa sheikh wa mkoa wa Arusha. Arusha ndiko nilikotoka, ndio mama wa Babati. Lakini mama hawezi kwenda kinyume na mwanae. Kama vile mama anaweza kumtukana mtoto kwenda mbwa. Sasa kama mtoto mbwa akazaliwa na nani? Na mbwa, si ndivyo hivyo? Sasa Sheikh Mawia alikuwa anasema shetani aliposhushwa huko ardhini, jambo kuwa haipo la aya wala hadithi, lakini kwa sababu ya balaa za Arusha alikuwa anasema shetani aliposhushwa ardhini hapa, mguu mmoja aliweka Arusha, mwingine kaweka Babati. Yaani yale maudhi, ama sio Sheikh? Lakini unataka kuhakikisha kauli kwamba Babati kama Babati, nilikwambia ni siku moja kwamba tunataka Manyara iigwe na mikoa mingine, si ndio? Na Kishki atatusaidia, sio Kishki tu, tunaomba pia wakina Kebo na vijana yule maalimu yule kijana maalimu anaitwa nani jina lake ile? Yule Uthman Maalim. Uchagueni wale vijana au wazee. Sheikh anaweza akazungumza asema yule baba ananionea kwa sababu niko chini ya umri. Hawa watakutieni matusi mpaka unaona hiyo ndio saizi yenu. Maana hadithi nyingi nimezungumza hapa, si ndio Sheikh? Kuna zingine watu wameandikiana message kwenye simu za kutukana na nini. Nilishasema kwamba utaulizwa siku ya Kiyama kidole chako kilizungumza nini. Amani ya Muislamu usalimike kwa mkono wako, mdomo wako. Sasa natumaini zile message walizokuwa wanaandikiana watu sio lazima iwe hapa.
Hata wakubwa wanaandikiwa, mpaka hata rais mwenyewe anaandikiwa message. Sasa natumaini mtaandika zingine za toba. Kwa sababu dunia ngumu, akhera kugumu. Jamaa imekwisha. Alislamu yajibu makablahu, si ndio? Kama ilikuwa kafiri huku kisha silimu, afa anka au ufia anka, unasamehewa. Sasa mtaandika zingine, samahani, sikuwa leo najua. Ndio sababu natajua vijana kwa vijana. Mzee akikaa na kijana atajua ndio mzee, ndio mzee. Akitoka hapa ewe dingi naye bwana maneno mengi. Lakini kijana kama anasema ulipitia njia gani mpaka ukasoma hivi? Sasa si tufanyeje? Inshallah laala Mungu akaleta khair. Na kebu yetu naye ibaki, Mungu ajalie khair. Na tuna mpango mwingine pia, tunataka tufanye radio. Nimeshazungumza na watu wa Dar es Salaam, iliyobakia kuna mfadhili wetu, Mungu akimleta salama basi tutafungua na sisi radio. Tuna mengi ya kimkoa. Mkoa msiufananishe na wilaya wala mtaa wala msikiti. Mkoa na watu wake, inapeleka mambo mengi, inapokea mambo mengi. Kwa hivyo mnapokosana huku chini mnatuvuruga ile plani yetu, na nyinyi msije mkawa mashetani kutukoroga. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akufanyeni mwe wema. Haya yote tuliyosikia yawe mazuri. Uislamu itakuwa tumekosa fadhila. Nimekusifuni sana hapa Babati kwamba nyinyi ni watu wazuri. Kuna mtu ambaye akimwambia mchango wa msikiti hatoi, lakini akija mtu nimefiwa kwanza kutoa. Sasa nasema Sheikh, mcheza kwao tunzwa. Nikishaomba dua kabla ya kuswali, kwa sababu kutaadhiniwa na kukimiwa hapo hapo, na sio ajabu tukaadhini kihivi hivi bila hata maiki. Maana jamaa, katika wakati wa Mtume kukaadhiniwa kuna balaa limezuka, watu wanaweza wakaja wakadhani kuna msikiti unaungua. Si ndio? Maana adhini za sema hii swala gani tena, au labda ndio tunahitajika. Maana pakitokea jambo katika mji, wakati huo ilikuwa ni kuadhiniwa. Adhi Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanakuja. Yesh fi ya Rasulullah. Asema kuna balaa imezuka hapa, twendeni. Si ndio? Sasa tukiadhini saa hii tena watu wasije watu wakaja msikitini, na msikiti ni mdogo kwa sasa hivi. Kwa ala alqital. Sasa nashukuru Mungu kwanza tumekuwa wepesi kwa kuitikia. Lakini pamoja na hivyo ile haki ya ziara hamkuipa, sababu ilikuwa mjae sana mpaka wengine huko nje. Natumaini ndio Kishki mmeshamuona. Kama alivyokuambieni, Kishki ni shekhe wangu wa Misri, alikuwa kipofu na aliwahi kusema kwamba kama macho yangu yamepofoka lakini moyo haujapofoka. Kwa hivyo Mungu asimjalie kijana akapata madhara yote, ama sio shekhe? Yeye na kizazi chake. Huyu mjukuu niliosema mjukuu wangu ni mjukuu wangu kweli, na ni mjukuu pia kwa mzee Awadhi. So unaona tunavyokaa, mimi na mzee Awadhi tuna udugu shekhe. Ni Mwarabu na mimi Mchaga, lakini huko huko tumeingiliana. Nasu sawasi akalasinane mishti. Si ndio shekhe? Ama sivyo maanas? Mimi baba yako, si ndio? Kubali hilo. Hii dua tutampa mtu mwingine anaitwa Lulu. Kuna mtu anaitwa Lulu. Tena kaja leo, huyu ndio atakayetuombea dua inshallah. Hey, jamani, bismillahir rahmanir rahim, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Basi ili tumwage ajue kwamba hawa watu mashallah, kila mwenye nacho fanya haraka haraka inshallah. Tuna mambo mawili tu hapa, dua tutaombeana na kuswali inshallah. Fanyeni haraka haraka. Usisugue sugue tena kama kibaniani. Baniani hatoi pesa mpaka isugue kwanza.
Allahumma ya Allah ya Latif ya Karim ya Wahhab ya Razzaq ya Mu'ti ya Ghani ya Mughni. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan. Allahumma ya Allah ya Latif ya Razzaq ya Mu'ti ya Ghani ya Mughni, nas'aluka rizqan wasi'an kathiran tayyiban mubarakan fihi. Irzuqna ya Razzaq fa innaka khairur raziqin, warhamna ya Rahman fa innaka khairur rahimin, واحفظنا يا حافظ فإنك خير الحافظين، ونجنا برحمتك من القوم الظالمين. اللهم اجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا. اللهم تقبل منا بفضلك ومنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.